Congo DRC. Tulikuwa tunatarajia hayo kwa Young Africans.
Mimi binafsi sikutarajia hayo. Tarajia wapoteze mechi mtani.
Tarajia.
Lakini amepata suluhu, amepambana kivyake, ameomba dua, Mungu amemkubalia. Otherwise, this is football.
Sasa amepata pointi moja kwenye kundi lake. Hatima ya mtani iko wapi?
Nenda kaangalie msimamo wa kundi ndio utajua hatima mtani iko wapi. Kuniuliza mimi utakuwa unanionea tu. Si amepata pointi moja? Amepata goli moja. Wewe si mwandishi? Nenda kaangalie msimamo wa kundi utajua hatima. Wazalamu wanani Wasukuma wanasema mzigo mzito apewe nani? Yanga sasa hivi amekuwa kama Mnyamwezi tu. Mzigo mzito anapewa katika timu zote, yuko chini amebeba watu hivi. Yes.
Prince Dube hatimaye maombi yamesikika kwa wananchi. Leo kafunga bao la pekee la Young Africans kwenye kundi.
Ya, nami nimesikia amefunga goli.
Umesikia, umeona KISUGU?
Mimi niache tamasha iliyokuwa bora nikaangalie pipa la mfuniko anacheza.
KISUGU.
Brother, sina muda huo mimi. Nitake radhi shehe. Nikose kuangalia wanafunzi wa vyuo wanapambana, pasi zinapigwa, entertainment football inaonekana, vipaji inaonekana, kaangalia pipa la mfuniko. Wewe leo unaniambia Dube akafunga goli moja kwenye mechi moja dhidi ya nani? Mazembe. Dube akacheza mechi 12 kwenye ligi ya NBC, ana goli. Sasa unakwenda kunizungumzia mechi ya pipa la mfuniko amekutana wenyewe kwa wenyewe. Hata mimi leo ningekuwa na striker kwenye Mazembe ningepata goli.
Ungekuona?
Mimi ningekuwa striker leo Mazembe angenipa nafasi. Yanga kwa Mazembe anapata goli. Sasa kafunga yule Dube anashindwa kufunga mimi.
Ubora wa Dube.
Kafunga Dube angeshindwa mimi. Mtu mechi 12 kwenye ligi ya NBC hana goli wala hana assist. Kenda kuwafunga mfuniko na pipa wamekutana shehe.
Kilio hicho. Salamu hizo.
Kwa nani shehe?
Kwako Sheikh.
Mwamba kesho tunacheza shirikisho bara la Afrika. Entertainment football tutashuhudia kesho. Na nimwambie tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nimpe pole kwa matokeo ya watani, lakini kesho ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunajua Simba tuna dhamana kubwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakwenda kuipambania nchi, tutakwenda kupambana kwa ajili ya nchi, tutatoa kwenye jasho na damu, inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu. Kesho Tanzania itasimama kimacho macho. Tutachukua point 3 na tutachukua magoli mengi, kikubwa tuseme inshallah.
Inshallah. Mkapa aje kutoka mtu salama na mchezo wa kesho unaonaje kwa wekundu wa Msimbazi?
Hatujawahi kucheza mechi nyepesi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Siku zote tunacheza mechi ngumu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na moja wa ugumu tunakutana na timu ngumu. Nikupe story kidogo mwandishi. Miaka 4 iliyopita tulicheza na Al Ahly. Ile Al Ahly ya moto ambao kocha akiwa Pitso Mosimane. Tunacheza naye wanatoka Amerika kwenda kucheza na Bayern Munich katika kombe ya vilabu duniani. Anakwenda kufungwa goli 2-1.
Kumbukumbu nayo, kumbukumbu nayo wape?
Pisto Mana anateremka katika uwanja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anasema anakuja kuvunja rekodi ya Simba Sports katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kwanza wamekuja na mbwa, ananusa kila mtu anayepita pale getini kuangalia huyu kabeba nini. Lakini la pili wamekuja na vyakula vyao, tatu wamekuja na maji. Nne wamebeba magodoro. Luis Miquissone, Konde Boy, nje ya 18 anapiga nchi, watu wanashangilia.
Yeah. Tunaenda na Ateba msimu huu. Na tumeona michezo miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika uwezo wake. Je, kesho anaweza kurudisha kutoa bao kwa sababu wengi wanazungumza kwamba Ateba anapata nafasi yake anashura clear bao.
Ateba akipangwa katika timu kazi yake sio kushinda, kuisaidia timu ipate mafanikio. Wachezaji 11 wa Simba wote wanakwenda kucheza kwa umoja wao ili mradi Simba ipate matokeo mazuri. Sisi mashabiki wa Simba tuna imani na wachezaji wote ambao mwalimu kesho atakayeamua kuwapanga. Tutakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tutakwenda kuwapa support. Akipangwa Ateba tutamshangilia, akipangwa Okejepha tutamshangilia, akiweka Fernandes Debola tutamshangilia, pembezoni akiwekwa Shomari Kapombe tutamshangilia, akiwekwa Captain Mohamed Hussein Tshabalala tutamshangilia, akiweka Hamza tutamshangilia. Sisi ndio kazi yetu kutoa support juu ya wachezaji wetu. Lakini kupitia ninyi niwaambie wachezaji wa Simba, niwape salamu wachezaji wa Simba, niwahusie wachezaji wa Simba. Wamebeba furaha wana Simba na wamebeba maumivu ya wana Simba. Leo hii wao mashahidi, baada ya mazoezi wamekaa wameangalia wana Simba wako toka saa 4 wanapigwa na jua katika viwanja vya Zakhem. Hawajakaa kwenye maturubai wala hawajajificha kwenye miti, jasho linawatoka. Moja ya kusudio wamewakopesheni nyinyi wachezaji wa Simba kwenda kuwalipa furaha kesho.
Kikosi
Kuna mambo mengi yatazungumzwa, kocha atamaliza, sisi tutasema mpaka mwisho, lakini mwisho wa siku wa kutupa furaha ni wachezaji wa Simba wanaokwenda kubeba zamana. Na wajue zamana waliokwenda sio kubeba kwa ajili ya Simba tu, wanakwenda kubeba zamana kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maneno haya Captain Mohamed Hussein Tshabalala ayasikie, aende akamwambia Ateba, Nenda akamwambia Ahoua, nenda akamwambia Fernandes Debora, nenda akamwambia Mukwala, wana Simba wametukopesha.
Hapo hapo. Salamu zifike. Amfikishie Kamara.
Sisi mashabiki, Mungu shahidi, tuko hapa toka asubuhi, wengine tuko wiki nzima tunapambana usiku na mchana, tunapambana jua, tunapambana na joto, kusudio letu kupata furaha.
Penalti zote anadakia. Amwambie hizi
Wao ndio walobeba furaha zetu,
Ehe.
wao ndio walobeba furaha zetu.
Mwambie Baba Esther amwage maji.
Na wajue kesho kuna mambo mawili.
Kama ni Kamara anamwaga maji tu.
Kesho kuna mambo mawili. Moja, wanaweza wakapata thawabu kwenda peponi, lakini pia moja wanaweza wakapata shida wakaenda sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Simba kesho akienda kupata bahati mbaya kwenda kufungwa, kuna watu nafsi zao zinaondoka katika haya maisha, katika dunia.
Yeah.
Wajue wana dhamana wachezaji wa Simba.
Moja wapo mimi nakufa.
Iko serious brother, nawaambia
Kwanza nimebeti, alafu sasa ikifungwa nakufa.
wajue kesho kuna watu wanakwenda kupoteza mali zao.
Hela ya kodi na hiyo nimebeti hiyo kwenye bajaji kwa
Kesho kuna watu wanaweza kupoteza ndugu zao.
hiyo kweli.
Lakini pia kesho wanaweza wakasababisha watu waliokuwa miaka 20 mtu na mtu waongee kwa furaha atakayowapa, wanakwenda kumaliza matatizo yao na wanapeana mikono. Wajua wana dhamana kubwa kina Shabalala kesho. Tunahitaji kuiona Simba anakwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Wao Fadu atafundisha, atamaliza. Management watatoa hadi watafanyaje? Watamaliza. Lakini wao wanaume 11 wakawapambania wote wanaume waliosimama katika uwanja wa Hakim leo.
Akwambia tunawakaribisha na wale vinoko wale, vimbea mbea vije viangalie.
Pimpin Kamara kwenye ubora wake kwenye mechi ya kesho unamzungumziaje?
Mimi naamini wachezaji wa Simba wote bora. Kila mchezaji unamuona akasajiliwa kwenye kikosi cha Simba ni mchezaji bora. Hatuna sababu ya kumzungumzia mchezaji mmoja, na tunakwenda kesho Taifa kuwapa support wachezaji wote wa Simba.
Kwanza kiwango cha Kamara Diarra ingie mara tatu sasa hivi. Huo ni penalti hizo.
Shukrani KISUGU.